Kota ya tatu, game kali kabisa ya Clouds dhidi ya kikosi cha Savio. Savio ambao alimaliza kwa uongozi wa vikapu 37, Clouds akiwa na vikapu 21. Mpaka sasa performance nzuri ikiweza kuonyeshwa kwa Savio, kwa mchezaji anaitwa Mgaza, jezi nambari 11, lakini bado ameendelea kuaminiwa kuendelea kwa kikosi. Ngoja tuweze kuona mapumziko kidogo ya muda wameweza kufanyika. Je, kwa kocha wote wawili wameweza kufanya nini? Evarist Mapunda kwa Savio, wow, shindo. Lakini
Basket
ukiangalia Godfrey mwili wake sio mtu ambaye unategemea kwamba awe na nguvu ya kulazimisha kwenye zile rebound, sababu rebound pia zinahitajika kuwa na nguvu zaidi.
Jamal Salum, ukiangalia basket ambayo umeifunga hapo ya Godfrey, ilipigwa crossover moja kali kweli kweli, nataka kumkalisha mtu chini, na ni mzuri kwenye crossover. Una enjoy, ame walk. Walk na mdogo, kitu ambacho mara nyingi wachezaji hawa wakubwa hawapendagi kitokee. Yaani unaonekana kama vile hauna zile basic za basketball.
Mpaka sasa kwenye msimamo wa kanda ya Dar es Salaam, Savio katika nafasi ya 4, michezo yake 10 akishinda michezo 8 akipoteza michezo miwili, lakini pia kwa Clouds michezo 9 ambayo amecheza, ushindi wa mchezo mmoja tu, akipoteza michezo 8 pekee,
Reg ball mara nyingi inakuwa ni foul kabisa hiyo, kwa sababu ilikuwa ni makusudi.
yote akipoteza. Yeah. Michezo 8 akipoteza katika michezo 9. Clouds ni ngumu sana kuweza kufanya vyema pia katika mchezo, kwa sababu pia hata klabu ambayo anacheza nayo ipo katika nafasi nzuri na wamekuwa na performance nzuri ya kitimu. Brian bwana ni Brian yule, jezi nambari 12. Yeah. Ni Brian Muramba, afu ni raia wa Kenya.
Brian Muramba Mkenya.
Raia wa kigeni anatakiwa abaguliwi mtu, lakini anatakiwa kuonekana performance bora.
Hiyo ni mentality ambayo tumeshajijenga kwamba wewe unayetokea yani makao ni makubwa, lakini tofauti na Ulaya kwamba kwa mfano kwenye football kwamba umetoka Spain kuja Uingereza sio kwamba ndio guarantee ya kufanya vizuri.
Yeah, umevuka mpaka. Sasa malipo yako yanakuwa ni tofauti. Na unaweza ushindi Paz Queens dhidi ya kikosi cha Kurasini Divas.
Wao wanachukulia ni kama
Paz Queens wakiweza kuibuka na ushindi, lakini pia Dar City dhidi ya Jogoo kwa game ambayo iko inahusisha timu za wanaume, Dar City akiibuka na ushindi. Lakini kwa sasa ni game ya mwisho kabisa katika game za leo, game ya Clouds dhidi ya kikosi cha Savio. Mpaka sasa Savio akiwa na uongozi wa vikapu 45 kwa 24, zikiwa zimesalia takriban dakika 5 kukamilika katika kota ya tatu, tukielekea katika kota ya mwisho. Bado performance yao imeendelea kuwa shida. Yeah, wow. Haihitaji mambo mengi, amehitaji support na imepatikana.
kabisa. Yes, Jamal Salum ni turnover hizo ambazo wanazifanya nyingine hiyo hapo, lakini mara hiyo imekuwa vizuri.
Yeah.
Lakini tazama jinsi ambavyo wana delay 3 points nzuri, itawasaidia hizo point 30, tofauti ni point 17 tu, kwa hiyo 27.
Yeah. Yeah. Savio akiwa na 47, akiwa na uongozi mzuri kabisa. Huyu ni Mgaza akiwa ameperform vizuri sana katika game ya leo.
Kwa na muonekano kama Damian Lillard ukimwangalia kwa haraka haraka, yani kuna namna fulani kama wanafanana hivi.
Yeah. Mnyoo ule pia jinsi ambavyo amenyoa panki lake lile.
Yeah.
Takribani alama 20, 27 kwa 47. Tufuatilie pia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ na Instagram TV3 Tanzania, Facebook, Twitter ambayo inafahamika kama X na TikTok pia. Clouds akiwa na alama 27, lakini pia kwa upande wa Savio akiwa na alama 47. Timu zote mbili zikifanya madhambi ama zikiwa zina faulu mbili. Sio game ambayo imekuwa na faulu nyingi, tegemei kwa kipindi kama hichi uwiano ungekuwa 3-4, lakini 2-2. Na hii inaashiria kwamba mechi kidogo imekuwa na uwiano sawa, ingawa utawala mkubwa umekuwa ni kwa Savio kwenye finishing ama kwenye kuscore. Imekuwa hivyo, na utofauti wa namna ambavyo ilivyo kwa Clouds, mimi naona kama wamejitahidi kwa nafasi moja ama nyingine, na kama ingekuwa ni klabu ambayo kidogo ina muunganiko mzuri, basi ingewezekana hata alama 30 na kitu hivi, 35 zingekuwa ziko, kwa sababu pia binafsi unaonekana kuwa ni mwingi ama kushindwa kutengeneza ile chemistry ya kikosi ndio ameweza kupelekea. Download application ya StarTimes Zone kupitia simu yako kiganjani.
Kama hao akina Alvin, ili mradi tu kuendelea kuimprove viwango vyao, kwa sababu kila msimu wanakuwepo, lakini kubwa tu zaidi waangalie wasishuke kabisa huko chini, kwa sababu ukishuka chini kabisa inabidi upande ili kuja kushiriki tena DBL, Dar es Salaam Basketball League.
Brian Muramba Mkenya fanywa foul.
Foul and basket. Fanya crossover nzuri, ametuonyesha sasa Brian kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu vingi.
Yeah.
Uzuri wa Brian unamuona anaweza akafanya dribbling akitokea nje ya D na akapasua, lakini kuna nyakati huo huo akaenda kufanya defensive. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye pia ni complete. Brian Muramba.
Mura. Yeah, basket nzuri Brian Mulamba. 55 kwa Savio, kwa Clouds ni alama 27. Na wamemaliza foul zote amecheza 5 Clouds. Kwa hiyo foul yote ambayo tutakaifanya sasa hivi tutaanza kuona mpigo huru ama mtupio huru. 29 kwa 55 Clouds amefanikiwa.
Oh, pressure.
Oh.
Pressure, pressure.
Pasi ilikuwa ni ndefu zaidi na alifanikiwa kucheza, lakini tulivu umekosekana kwake. Huu ndio muda ambao kikosi cha Clouds inabidi kiwe makini hasa katika kufanya faulo nyingi, maanake muda wote itakuwa ni faulo ambazo zitakuwa na faida kubwa kwa upande wa kikosi cha Savio. Yeah, Brian Mulamba amekaa sawa sawa.
Brian Muramba mara nyingine
57 kwa 29. Kota piki imebakia takriban dakika moja tu pekee kuweza kukamilisha kota ya tatu kuelekea ya nne. Na Savio Babe bado unaendelea kuwa kwao.
wao unachukua mpira.
Mwanzo hakuanza vizuri, lakini kwenye hii kota ya tatu 31 kwa 57. Kuna muda unaweza kufikiri labda kikosi cha Clouds kinaweza kikavutwa kwa gap kubwa, lakini wanasogea nao pia. Brian Mulamba nambari 12 Mkenya huo, mwanzoni alionekana kabisa kutokuwa vizuri, lakini kuna mwana Savio bado anaendelea kumtumia tu kota tofauti tofauti, na katika hii performance ya hii kota ya tatu na ya pili mwishoni, nafikiri kimeweza kuonekana ni kwa nini kocha Savio Mapunda, kunaga Mapunda ambaye anatokea Mwanza. Ukiona Mapunda akatokea Mwanza ujue baba alihama kenda kutafuta maisha Mwanza kwa Pamba Jiji. Lakini Mapunda ni Songea. Mchezo wa basket, unajua mashabiki wapo karibu sana, wanaweza kana changanya mtu kiakili kwa sababu wanakulazimisha, mtu anaambia shoot afu anamtaja na jina.
Yeah.
Sasa kama uko makini unaweza pia ukafanya mambo ambayo yanaongelewa na mshabiki. Sasa hiyo ndio maana inahitaji kuwa na uzoefu. Mashabiki wanakuwa karibu zaidi sana.
Jezi nambari 6 namzungumzia Christopher Kinoti, kuna nyakati yeye mwenyewe anataka kudrive, lakini sio huyo tu, kuna mchezaji huyu jezi nambari 5 namzungumzia Isakwisa, kuna nyakati naye anakuwa anataka kudrive, so wanakuwa bado hawana mpango kazi maalum, na hiyo yote ni kukubali kwamba hii game hatuwezi kufanya ambavyo
Brian Muramba Kenya akionyesha ubora wake, utulivu mkubwa. Ana mambo mengi Brian Muramba. Kimwangalia ni kama jinsi alivyo ni kama green.
Raymond Green, mchezaji ambaye inasadikika ana afya ya akili kweli kweli, ambayo inachanganya na kufungiwa mara kwa mara, kupigwa fine.
Matatizo.
Kuna nyakati wale kumchezea vibaya Robocop, kuna nyakati wale kumchezea vibaya Nurkic, kupiga tu kipepsi
Na nguvu kweli kweli jamaa.
na nguvu. Ni miongoni mwa madefender ambao amesha kuchukua defender bora mara kibao, si kwa mara moja, mara kibao.
Mara nyingi. Yaani katika kipindi ambacho Gold City Warriors akifanya vizuri kwenye msimu basi yeah.
Fanya vizuri, yeye alikuwa anachukua kama vile defender bora. Nikajiuliza huku na madefender na kuaje? Mbona mnasema kuna center?
Ni hao
Tuambie hao ma center ndo mara nyingine wanakuwa hao ndo timu inapokuwa inashambuliwa ndo wanageuka kuwa walinzi yani.
kwa madefense wanageuka kwa walinzi. Lakini kutokana na vimo pia ndo wao pia wanakuwa masenta kwenye kushambulia.
Oh, amefanya walking.
Yeah, Maheta.
Na hiyo tulizozungumza ndio kwa kusema kwamba wanakuwa na teamwork.
Yeah.
Mheta akutaka kwenda akamwachia pasi Brian Muramba naye akutaka nani akataka kumwachia pasi, wakajikuta amewalk. Cheza maturity game.
Mewini Brian, Maheta. Yaani unaona position zao ni rahisi sana kucheza kwa sababu kila mchezaji wanapokuwa mewini kupokea mpira ama kupoka mpira, wote wanajuana kwa maeneo gani. Hiyo ndio sifa ya kikosi cha Savio. Oscar Mwaituka, hii ilikuwa ni mbaya zaidi.
Kwa sio nzuri kabisa.
Yeah.
Na nafikiri anaweza asiendelee. Shangaa kaomba substitution lakini yuko sawa.
Guu kushoto
Oscar.
Oscar Mwaituka. Majina hayo ya kule kule nyanda za juu kusini. Labda itokee iwe Tanga hapo kwa kina Mwamnyeto na Mwakinyo. Unaweza kuwa unajiuliza. Na hao ni makabila asilia kwa Wadigo. Wadigo ndo wanakuwa na hayo majina, sio Wasambaa. Wasambaa wale wana majina yao. Kina Shea hao. Kila jina lazima lianze na Shea kwanza kidogo. Seusheni, Shea Hamidu, Shea Juma. Lakini Wadigo mara nyingi ndo wanakuwa na majina ya Mwa. Na Wadigo tofauti yao na Wasambaa na makabila mengine ya Tanga, Wadigo wanakuwa na mili mikubwa mara nyingi. Ni mwanzo kumuona Hassan Mwakinyo, namuona pia Bakari Nondo Mwamnyeto na wengineo, kufuatilia zaidi. Na hata ukiona hivi kwa mtu ambaye afahamu anaweza akafikiri sio mtu kutokea Tanga, lakini lafudhi ya matamshi yake ndio utakujua kujua kuna kama upwani fulani hivi ukiwa unazungumza. Yeah, Oscar Mwaituka, na unamwona anavyotembea anaonyesha kabisa bado pale amepata maumivu. Anazidi kukanyaga mguu wake kushoto, unamuona kabisa ni kama haukanyagi sawa sawa, tofauti na mwanzo. Na ni mchezaji muhimu kwenye kikosi muda mrefu. Muona anavyotembea kwa mguu wake wa kushoto, lakini kwa sababu atambue ni kota ya mwisho Brian, yeah.
Pasi ilikuwa sio nzuri, jaribu kuforce lakini pasi ilikuwa sio nzuri. Foul and basket.
Yeah. Amefikisha vikapu 69 kwa upande wa kikosi cha Savio, lakini kwa mpinzani wao Close wakiwa na vikapu 31. Maana pia kwenye msimamo pale kikosi hiki cha Close, yeah, basket nzuri, cheza vizuri sana.
Basket.
Anaitwa Derek Amedos, nambari 2 mgongoni.
Derek. Hizi klabu changa changa hizi nafikiri zikianza kupata nguvu ya kukaa muda mrefu kwenye ligi, baadaye zikaja zikaja kuwa na ubora mkubwa, kwa sababu vipaji vinaonekana, ila wanachokosa ni ile uzoefu wa kucheza kitimu zaidi.
Pata free throw mbili. Noah Salum.
Na ni mtulivu, ni shuta mzuri, je tuweze kuona. Oh. Yeah. Zote zimekataa kwa Jamal Salum. Hakika unaona malengo yake yalikuwa mazuri.
Zingine tena mbili hajapata.
Mbili. Yeah. Ni Kevin Chacha.
Bila shaka nimesoma.
Kevin Chacha. Haina haja ya kupepesa macho. Oh. Chabakia sekunde takribani sekunde chache.
Turnover.
Yeah, Chacha amefanikiwa. Sasa Muza Sambusa, mshabiki wa Arsenal the Gunners. Kofia hutoa huduma ya chakula kamevaa kichwani. Nyeupe safi kabisa.
Ligi ya Basketball BDL.